Nani Mloloma, unaamini kwenye hiki kwamba maamuzi anaweza kaa sehemu ya maamuzi ya nani awe bingwa? Kwa nini tusiamini ubora wa vikosi vyetu?
Yeah, mimi kwa nafasi yangu ninavyoiona niko tofauti kidogo na Joff Master na hata wewe mwenyewe unavyoniuliza hili swali.
Ninyi kwa nafasi yenu mashabiki.
Kwa mimi ninavyoona, yani marefari, yani sio kwamba hawana waredi. Marefari wanafanya kazi yao vizuri kabisa. Umeona? Ila makosa kibinadamu yapo. Changamoto ni kwamba Tanzania ni taifa juaji. Yaani sisi tunaangalia kwenye makosa tu, hatuangalii wamefanya mazuri. Marefari wetu wanakosea, sio kama wakosei, wanakosea, lakini makosa wanaofanya yale sio kwamba ya kuwaua moja kwa moja kwamba marefari wetu hawafai. Umeona? Tuangalie sisi wenyewe ubora wetu. Leo kinaambia Simba leo kikosa ubingwa utajisikiaje?
Bingwa.
Mimi hapa cha kwanza niko lazi kuipongeza timu yangu ya Simba, nipo lazi kuipongeza benchi kuu la Simba kwa sababu tulipotoka mpaka tulipofikia leo hii. Mimi hata leo ikifikia Steve Barker akakosa ubingwa msimu huu, mimi simdai, ila naamini kuwa msimu ujao Simba itakuwa ni bora na ni kali kushinda hata miaka yote iliyopita, kwa sababu atafanya katika hali ya utulivu na hali ya ubora zaidi, kwa sababu msimu huu mwanzo kabisa nakumbuka nilisema kuwa Steve Barker kwenye Mapinduzi hatumdai, na ni kweli akatolewa, hajamfukuza kwenye Muungano Cup akatuletea kombe.
Hatumdai, yes.
Kwa hiyo hata kwenye ligi saizi,
Tena kwa kumpiga mtani.
hata kwenye kombe sasa hivi asiwe na pressure kumfukuza Yanga, yeye aandae timu yake vizuri.
Yes.
Hata msimu ikatokea Yanga akachukua ubingwa, amini chukua kitu kimoja, hatumdai kwa jinsi alivyotuonyesha na kwa jinsi alivyoiunganisha Simba. Simba tuko vipande vipande, lakini sasa hivi Simba tumekuwa nguvu moja, Simba tumekuwa ni wamoja, hata kama wachezaji hawana uwezo, lakini ramani ya Simba tumeiona kwamba sasa hizi Simba iko hivi.
Ndio no.
Kwa hiyo msimu ujao tunaongeza sehemu ndogo tu na muunganiko wa timu tumeshaupata. Kwa hiyo leo Steve Barker hata akikosa ubingwa msimu huu, Yanga achukua ubingwa, mimi mmoja wapo simdai na wala kocha tumfukuzi.
Mbona kama umekubali hivi kwamba lolote takalotokea fresh.
Umeona? Kwa sababu mshindani alikuwa juu, mshindani alikuwa juu sio Mtibwa, mshindani alikuwa juu sio Azam, mshindani alikuwa juu sio Mbeya City.
Ehe. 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 Sio Mbeya City au Singida.
Hayo ni maneno aliongea msemaji wangu.
Ehe.
Umeona kwamba tunamjua ubora wa Yanga, tunajua ubora wa benchi la Yanga.
Eh. Yanga.
Wana hawalali sasa hivi kwa sababu Simba tuko nyuma. Na ni kweli katika watu ambao wanakosa la ni mashabiki wa Yanga, katika watu wanakosa la ni viongozi wa Yanga kwa sasa hivi, kwa sababu kila kiangalia nyuma Simba huyu hapa. Kwa sababu gani? Steve Barker tuweka pamoja. Kwa hiyo ikatokea sasa Simba mpaka tumefika mwisho tumfukuza Yanga kwa pointi 2 au pointi 1. Tusimlaumu kocha, amefanya kazi kubwa sana Steve Barker. Kwanza amekuta timu katikati na mpaka leo kaja kupunguza gap kasi hichi. Ameleta ushindani, amechukua pointi 2 kwa Yanga.
Yanga.
Na bado refari tunawalaumu hivyo hivyo kwamba ilikuwa ni goli. Umeona ile Zanzibar. Ameonyesha nguvu kubwa sana Steve Barker. Nampongeza kwa kila hali. Inawezekana sipate nafasi ya kumpongeza tena kocha, lakini kwa sasa nampongeza Steve Barker hata ikosa ubingwa mimi simlaumu.
Okay, tunajadili issue nzima makosa ya waamuzi kwamba yanaweza kaamua bingwa. Makosa ya waamuzi yanaweza kaamua bingwa kwenye mechi tano zilizosalia. Kuna judgment nyingine unaweza kaifanya katika kutizama kiwango cha timu yako pamoja na wapinzani ambao upo nao. Tukitaja mechi tano za mwisho za Yanga, ana mechi na Mashujaa, mechi na Fountain, zote ugenini. Nyumbani atacheza mechi mbili mfululizo dhidi ya Azam, pia dhidi ya kikosi cha TRA. Baada ya hapo atakuwa ugenini mechi ya mwisho dhidi ya JKT Tanzania, japo kijiografia ndani ya Dar es Salaam. Si Meja Jenerali Isamuhyo. Hizo ndo game za Young Africa. Ukienda kwa upande wa Simba kwenye mechi zake tano ambazo zimesalia, tunamweka pembeni Azam. Simba mechi ijayo tarehe 14 dhidi ya kikosi cha Pamba Jiji, ana mechi na Mbeya City ugenini, hiyo Pamba Jiji atakuwa nyumbani Simba. Ana mechi na Mtibwa ugenini, ana mechi na Singida Black Stars nyumbani pamoja na KMC nyumbani. Kwa mechi mbili za mwisho Simba ipo nyumbani, na katika hizo mechi tano za mnyama zote ni mechi mbili pekee yupo ugenini kati ya tano, Mbeya City na Mtibwa, the rest yupo Dar es Salaam. Fabian Masalu, ehe, unaona kabisa kosa la maamuzi linaamua mtu awe bingwa.
Na
Umeona ratiba ya mechi yako ya timu yako?
kwanza
Umeisikia?
nimeisikia.
Yeah.
Kwanza ni ugonjwa wa dunia.
Issue ya waamuzi, yes.
Marefari ni ugonjwa wa dunia, kwa sababu hata watu wenye VAR wanafanya makosa ambayo yana timu fulani inanufaika, na yakifanywa maamuzi yoyote kama refari akifanya, kuna upande utaumia na kuna upande utafanyaje, utanufaika. Kwa hiyo kikubwa, kwa mfano kama mimi timu yangu ya Yanga sasa hivi, kikubwa tuwekeze nguvu uwanjani. Mambo mengine haya waamuzi wanakosea sana, waamuzi washakosea sana. Si wenyewe Yanga kuna mahala tushanufaika na maamuzi ya waamuzi. Kwa hiyo Yanga tuendelee kufanya nguvu, tuwekeze uwanjani. Ni kweli mwamuzi ana asilimia kubwa kwa ajili ya kutawanya mchezo, mtu akanufaika kwa namna moja ama nyingine, lakini so far so good. Sasa hivi tuwekeze nguvu kwenye uwanjani, kwa sababu timu yoyote Simba au Yanga ana uwezo wa kuchukua ubingwa
Kwa nafasi yako unavyoitizama.
kwa yeah.
Okay, sawa.
Yaani hapo mimi nataka niongezee kidogo. Yaani mimi nachoamini mpaka sasa hivi Yanga bingwa. Kwa nini? Kwa sababu kama juzi injinia ulimsikia alichokwambia. Yaani hamna msimu uliokuwa mgumu wa kuchukua ubingwa kama msimu uliopita. Msimu uliopita tunaenda kumaliza mechi zote. Mimi Simba tunacheza mechi ya mwisho. Ina maana alikuwa nikimfunga Simba, akinifunga Simba anachukua ubingwa. Nikimfunga Simba kitoa sare anakosa ubingwa. Lakini mpaka sasa hivi ninapozungumza mimi namzidi pointi 2. Je, nakuaje na pressure hiyo? Kwa hiyo kinachotakiwa sasa hivi viongozi wa Yanga mpaka na maana engineer anakuambia, yani wao washajua. Cha kufocus ni kufocus na wachezaji na kuandaa viongozi vizuri. Kila mechi tunaenda kucheza sisi inakuwa ni finali.
Ni fainali.
Wewe usimwangalie Simba sio anaenda kucheza na Mtibwa, sio Simba anaenda kucheza na KMC, sio Simba anaenda kucheza na Pamba.
Sina.
Kinachotakiwa ili bingwa ucheze kibingwa, unabidi ucheze mechi zako. Shinda kwanza, achana wewe na Simba ili uone wewe una uendaji wa ubingwa kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mimi naamini viongozi wangu mpaka sasa hivi wana focus na kitu hicho. Na Yanga bingwa.
Yanga bingwa.
Yeah.
Wewe kubali mapema.
Mimi sijakubali hawa, yani hawa ni watu ambao
Naona umerusha taulo kwamba haina mpinzani naye sio Mbeya City, sio Mtibwa.
yani ni hivi. Unajua mimi hapa kwa nakumbuka niwahi kuongea kitu kimoja.
Kwa hiyo wana Simba wanakusikiliza wanaona kama vile mmejikatia tamaa yani.
Sijakata tamaa sababu gani? Mimi napenda kuongea soka duniani.
Wape mkono basi, wapongeze.
Naongea soka. Ni hivi, siwezi kumpa mkono. Baada kutoka draw mechi ya Simba na Yanga, msemaji wangu alisema kuwa alikata tamaa, lakini kasemaje, kutokana na mwenendo wa Yanga atakuja kuangusha timu yoyote siku yote atakuja kuangusha pointi.
Ya Yanga.
Na ni kweli katika mechi mbili kadosha mechi na Dodoma hapa. Mimi ndio niongea hapo, nakumbuka siku hiyo kama mchawi hapa. Lakini sasa hivi pia hata wa Yanga wasinanisa, mimi ninapompa advantage Yanga sio kwa sababu ya pointi mbili.
Ni ushindani alionao.
Advantage kwa sababu ya ushindani uliokuwepo na pia kwa sababu ya magoli yaliyotuacha. Na asilimia kubwa sana msimu huu Yanga kuchukua ubingwa atachukua ubingwa kwa magoli. Na imani atakuja kudondosha pointi mbele. Either kudraw au kufungwa.
Kwani huu msimu nani kalaumiwa kunufaika na waamuzi?
Kama ata draw maana
Simba.
Yaani makosa ya waamuzi nani kanufaika? Una game ngapi kama unasema ni Simba?
Simba.
Ushahidi unao?
Ushahidi tunao.
Wewe unao?
Ushahidi tunao. Mimi ninao, kwani mimi naangalia mpira peke yangu.
No. Wewe ndio unayezungumza hapa.
Simba ndo kanufaika na maamuzi walio wengi.
au tuanze kuhesabu mechi za Yanga ambazo
Unaweza kanitajia game tano tu.
Game 5.
Tano tu za mnyama ambaye kanufaika nazo. Kama kweli una uhakika mnyama amenufaika na makosa ya waamuzi.
Dodoma Jiji.
Nyingine tano tu. Ya hiyo ya kwanza, ya pili.
Simona balai. Simona balai.
Katudanganya. Wewe una ushahidi mnyama kanufaika ama wewe ndio umenufaika? Msimu nani kanufaika?
Kuna ya Azam, kuna ya Dodoma Jiji, kuna tena Dodoma Jiji. Dodoma Jiji mara mbili. Yaani Dodoma Jiji mara mbili, hata ya ugenini na ya hapa juzi. Ukija mechi ya nani? Ya Mashujaa.
Nipi?
Ukija hapa nisikilize, mimi nakutajia, nisikilize na sina kuja.
Sasa ile kanufaika vipi ya Mashujaa?
Mbona unaharakisha?
Kuna kosa la maamuzi mechi ya Mashujaa?
Haya, nisikilize basi. Tunaingia sasa hivi. Haya, tunahesabu waamuzi ya Namungo.
Moja amesema
JKT Tanzania.
na Mungu na subiri kwanza. Wewe tushatoka huko. Umesema JKT Tanzania?
Namungo. Namungo.
JKT Tanzania moja. Naomba tunaarifana tukio. Tukio gani?
Ilikuwa ni offside.
Offside.
Azam ilikuwa ni offside.
Kwamba magoli yaliyofungwa ni offside.
Ukija ya Namungo, goli ya offside. Tukija hapa mechi ya Azam offside. Mtibu, nisikilize basi.
Mbona Azam mara mbili?
Dodoma.
Dodoma offside.
Ukiingia ya juzi ya Dodoma, hiyo ya Dodoma ni ugenini.
Offside wapi Dodoma?
Nisikilize basi.
Dodoma offside kwenye ngo gani? Wakati ni penalty.
Walienda kufunga goli, si wakaambiwa uko offside, si walitoka sare ugenini.
Nani?